Mpendwa mtazamaji wa Mbinguni Duniani TV, napenda kukaribisha tena kwenye kipindi cha Mbinguni Duniani ambapo unakwenda kushuhudia maajabu ya Mungu. Neno la Mungu katika Zaburi 119 mstari wa 91 linasema, kwa hukumu zako vimesimama hata milele, maana vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Mungu ana uwezo wa kutumia chochote kudhihirisha nguvu yake. Kama ambavyo tusoma Biblia katika Matendo ya Mitume, wale mitume waliweza kutumia leso, vivuli vyao kufanya kazi ya Mungu. Siku ya leo tunakuletea jambo maalum sana ambalo Mungu amelitenda kupitia nabii wake, Nabii Deo Njeni, ambapo Mungu alimwagiza achukue mpira na autumie kwa ajili ya kudhihirisha nguvu zake na kufanya mambo mbalimbali ambayo yataleta matokeo mazuri kwenye maisha ya wanaye. Na katika matumizi ya huu mpira, Nabii Deo Njeni anaeleza kwamba Mungu alimwambia kwamba kama vile mpira una uwezo wa kupelekwa kule ambako mpigaji anataka uende, vivyo hivyo Mungu anapenda maisha yako yaongozwe na yeye. Akitaka kukupeleka huku anakupeleka, unakuwa radhi, akikurudisha huku anakurudisha. Lakini vivyo hivyo nabii ameelezea ufunuo huu wa mpira ni kwa ajili pia ya kuwafungua wale ambao wanachezewa na adui, anawapeleka kule anakotaka. Kwa hiyo baada ya udhihirisho wa nguvu za Mungu kupitia mpira, kama ambavyo utakwenda kutazama mpendo wa mtazamaji, ni kwamba adui pia ilikuwa ni kuweka full stop kwa adui pia na tabia yake ya kuzoea jinsi alivyozoea kutawala maisha yetu. Akiamua leo anatupeleka kwenye pombe, kesho anatupeleka kwenye zinaa na siku nyingine. Kwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu kupitia mpira huu ni tukio la pekee sana ambalo linaonyesha jinsi ambavyo Mungu anakwenda kuweka ukomo wa sisi kuchezewa na shetani, lakini pia anakwenda kuchukua nafasi ya kututawala na kutupeleka kule ambako anataka yeye. Karibu sana utazame na Mungu akubariki. Unaweza pia ukajiunganisha, umbali sio kizuizi, nawe ukapokea nguvu hii hii ya kutawaliwa na Mungu na kuushinda utawala wa shetani katika jina la Yesu.
Wakati Bwana ananiambia haleluya, siku ya ajabu sana hii, siku ya ajabu sana hii. Sasa ukitaka kufanikiwa kiutumishi, unaona mpira unavyoenda, ukimpeleka hivi unakwenda huko, ukimpeleka hivi unakwenda huko. Ukitaka kufanikiwa kiutumishi, lazima unamfuata Yesu anapokwenda. Anapokwenda Yesu unamfuata, unaenda tu kule anapokwenda unamfuata. Hapo utamfunga magoli shetani. Na unajua watu maarufu sio wanamieleka, ni wachezaji mpira. Sasa huu ufunuo, nuru ya kwanza ya watu maarufu. Ukiona wakina Christian, amen, wanalipwa mabilioni ya fedha kwa ajili ya hii. Amen. Bwana aliniambia nitumie mpira kusambaza upako wa watu wanaomtumikia Mungu. Wangapi wanasikia kumtumikia Mungu pamoja na wanao? Unasikia kuna mwito ndani yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Utaona kile kinachotokea. Simameni sana. Hebu simameni sana. Yeyote anayesikia kumtumikia Mungu leo atatumia mpira. Yaani watu wanaomtumikia Mungu, unajua mara zote wanamfunga magoli shetani. Leo shetani alijua amejifunga goli, kumbe amefunga yeye. Amen. Wakati Bwana ananiambia, ikashuka roho ndani yangu. Nikasikia roho wa Mungu ananiambia usiongee hivyo na Bwana, mwambie niongoze. Najua roho wa Mungu anajua maneno. Nikamwambia niongoze. Leo wakati nawaombea, nilikuwa nasema hivi, Nisikilize.